Ukristo maana yake ni nini? Sasa hivi ukikutana na mtu pale atakwambia wewe dini gani? Popote unapokwenda, hata ukienda hospitali ukiandikisha jina, utaulizwa ni jina, umri wako, hadi dini. Wewe dini gani? Sasa Muislamu au Mkristo? Je, Ukristo ni nini? Mimi nikufafanulie tu. Ukristo au unaposema mimi ni Mkristo, ni Kristo ndani ya mtu. Yaani wewe unatembea ndani yako umembeba nani? Kristo. Yote utakatifu si nini. Sasa ukizungumza utakatifu maana yake ndani yako una nani? Umembeba Kristo. Ukiokoka si nimeokoka Bwana Mwokozi, ndani yako umebeba nani? Umembeba Kristo. Ukristo ni Kristo ndani ya mtu. Wangapi wamenielewa? Pigie Yesu makofi. Sasa nataka niende vizuri sana leo. Watu wanachanganya. Hebu Mkristo nisikilize vizuri. Watu wanachanganya dini na dhehebu. Dini ni kitu kingine, dhehebu ni kitu kingine. Unapozungumzia habari ya Kristo yuko ndani yako, maana yake ni Bwana na Mwokozi wa maisha nini? Maisha yako, si ndio? Aha. Wewe ni Mkristo. Dini ni vitu viwili tofauti kati ya Mkristo na Muislamu, si ndio? Ziko mbili tu. Na mpagani. Mpagani sio dini. Ni watu waliomwasi nani? Mungu, sio? Kwa hiyo hapa kuna kitu kinaitwa, nikwambia leo wewe ni dini gani? Utasema mimi ni Mkristo, mwingine anasema mimi ni Muislamu, si ndio? Amina. Twende sasa vizuri. Niko kwa hao Wakristo sasa. Ndugu zetu hawana shida kabisa kabisa. Shida iko kwetu sisi. Ndio maana leo hii mpinga Kristo ni Mkristo mwenyewe, sio mtu baki. Mimi nakwambia ukweli. Ndugu yangu Mkristo, mpinga Kristo ni Mkristo mwenyewe. Ndugu zetu hawana shida. Mimi siku moja sio Yesu aliingia kwenye masinagogi. Kwa hiyo mimi siku naona nimeingia msikitini usishangae. Hey, chunga nimeingia msikitini, nimeingia nyumba ya Mungu. Pigie Yesu makofi. Leo nataka nikupe kitu kimoja kizuri sana. Nataka utofautishe kati ya dini na dhehebu. Kwa ufupi sana utanielewa vizuri. Na hii isije kukuchanganya. Na ndio maana leo hii huko baada ya miaka miwili mitatu kule mbele utashangaa Wakristo wenyewe kwa wenyewe wanachinjana, sio Waislamu. Kwa sababu ya nini? Ya matabaka. Wewe unasema ni Mkristo, unamchukiaje Mkristo mwenzako? Inakuingia kichwani. Sasa wewe una Ukristo gani sasa? Umembeba Yesu, umembeba nani? Wewe ni Mkristo au unamchukia Mkristo mwenzako? Haina maana. Wakati mwingine lazima tuwe wa kweli, tusidanganyane kwenye hizi madhabahu. Watu wamemwasi Yesu, watu wamemwasi Kristo, watu wanafanya mambo kwa njia zao wenyewe. Alafu mimi ni Mkristo. Mkristo wapi? Unatesa Mkristo mwenzako, unatukana Mkristo mwenzako, unaroga Mkristo mwenzako, unamgangia uchawi Mkristo mwenzako. Alafu mimi ni Mkristo. Umebeba Kristo kweli? Ndani yako umebeba Kristo. Baba anasema mimi ni Mkristo, maana ndani yako umebeba Kristo. Kumbe Kristo yuko ndani yako. Haleluya. Kristo ndani ya mtu. Maana wewe umebeba Kristo ndani yako.
Mimi namchukia mtu anayechukia mtu bila sababu. Kwa nini unachukia mtu? Sababu gani? Haleluya. Wakati mwingine kuna vitu unajipalia makaa wewe mwenyewe pasipo kujijua. Haleluya. Kama ukijua kwamba unaposema mimi ni Mkristo, maana yake ni Kristo ndani yako. Hakuna utengano kati ya Mkristo na Mkristo mwingine. Leo hii watu wananyoshana vidole. Ukitoka kanisa moja ukienda kanisa lingine unaanza kupiga makelele. Wengine wanatengwa na makanisa. Wanafukuzwa makanisani kwa sababu wamekwenda kusali kanisa lingine. Ameenda kumtafuta nani pale? Kristo ndani ya mtu. Sio kwenye dhehebu. Yesu hayupo kanisa fulani. Yesu yupo. Unaposema mimi ni Mkristo, maana Kristo yuko ndani yako. Mimi fulani bwana. Huko makanisa yenu haya ajabu. Makanisa wapi bwana? Makanisa ya ajabu. Anayezungumza pale ni nani? Si Yesu. Mponyaji ni nani? Si Yesu. Anayekomboa nani? Si Yesu. Ngoja, wakati mwingine nikupe mfano mmoja. Leo hii kuna watu wengi sana wanateseka, hawajui kukimbilia, wanaumwa sana, wako makanisani, wanasali huko makanisani, lakini akiambiwa bwana twende ukaombewe sehemu fulani, mimi na maombi ya ndani. Maombi ya ndani wapi? Unazidi kuteseka, unazidi kuumia. Nenda mtafute Yesu. Yesu sio dhehebu wewe. Kristo ni ndani ya mtu. Mtu anaumwa yuko ndani. Naogopa kwenda kuombewa, mchungaji ananifukuza kanisani. Mchungaji anafukuza kanisani. Naogopa kuja kuombewa kwa sababu mtu fulani unaogopa mtu kwa sababu ya kanisa. Hebu tambua mwana wa Mungu, Kristo yuko ndani yako. Sio dhehebu wala sio dini. Ni Kristo ndani yako. Na ndio maana alisema aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu, yeye ana uzima nini? Wa milele. Akaaye ndani yangu nami ninakaa wapi? Ndani yake. Ni nani? Ni mtumishi ama? Apostoli nani sijui? Apostoli? Hapana, ni Kristo ndani yako. Sasa mimi nashangaa sana. Leo hii unashindwa kwenda kupokea baraka zako na maombi yako, unabaki ukiumia kwa sababu unaogopa mchungaji atakufukuza kanisani. Unaogopa tutatengwa na kanisa. Shida ni za nani? Za mchungaji, za kwako? Matatizo ni nani? Ya kwako, ya mchungaji? Ya kwako. Wala sio ya askofu, wala sio ya, ni ya kwako. Matatizo ni ya kwako. Nenda kaombewe. Mtafute Yesu akuponye maisha yako. Sikwambii uje hapa. Nenda kwenye makanisa ambayo watu wanaombewa na wanapona. Nenda kapokea muujiza wako ukapate kupona kwa jina la Yesu. Unakaa ndani, unaumia ndani, maombi ya ndani, maombi ya ndani wapi? Hebu nenda kamtafute Yesu maadamu anapatikana, sio? Tafuteni Bwana kwa bidii na mengine yote mtafanyaje? Tazidishiwa. Sasa wewe umtafuti yeye, umekaa ndani, unagonjeka huko ndani, pigika kweli kweli, alafu bado unasema nikienda kuombea mwenzangu, washirika wanakuja kabisa, twende ukaombewe. Wewe yaani hata kutoka kwa kujiiba. Yaani shida unatoka kwa kujiiba.
Unaona kwenye Pastor Florence mfano au huyu ni mzima. So unaona bwana, hebu twende. Kuna mtumishi yuko pale anaombea, twende tukapate maombi, tukampokee Yesu. Yesu mponyaji yuko pale, si ndio? Jibu lake
Naogopa kanisa gani kwanza hilo? Mtumishi yupi?
mtumishi yupi? Maswali yanaanzia hapo. Mtumishi gani? Aha.
Unajuaje kama ni mtumishi wa Mungu?
Asiyo maswali. Mimi najua, eh?
Mimi siwezi kuondoka kanisani kwangu.
Siwezi kuondoka kanisani kwako. Ili yale unafanya? Ili yale unafanya? Unaumwa.
Naumwa lakini Mungu ataniponya tu. Niko kwenye maombi.
Nipo kwenye maombi, Mungu ataniponya tu. Yupo kanisani. Hapa sasa hata kanisani haendi, yuko wapi? Yuko nyumbani. Maombi ya ndani. Anaumia. Mwisho wa siku mpaka anakufa. Nenda na uzima wako.
Amen.
Tumeona wengi. Jamani, hamjaona? Tusiishi kimadhehebu. Mfuate Yesu akupe maisha mapya. Tusiishi kikanisa. Kanisa lipo. Wewe mtafute Bwana. Maadamu anafanyaje? Anapatikana. Uzima tumepewa ule bila fedha. Haleluya. Haleluya. Tunaweza kuwasema watumishi wa Mungu. Usiseme watumishi wa Mungu. Mungu ameachia karama kwa watumishi mbalimbali. Una sababu umesema mtumishi wa Mungu. Why? Kila mtumishi amepewa karama yake. Na wamekuja hapa kwa makusudi kuwaponya watu na kuwaganga mioyo iliyobondeka. Sasa unaacha kwenda kupokea, unaangalia mtumishi gani kwanza? Sio jamani. Mtumishi anajaza watu vile, anajaza vile, ni Mungu ambaye amempa neema ya kujaza watu kwa wokovu.